Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, hebana mtazamaji wa Majanta Online TV, ni kusalimu, mambo vipi, huu hali gani, na karibu sana. Kama ndo mara ya kwanza basi unatufuatilia, hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment. Ni kubwa zaidi kuhusiana na sakata nzima la mdhamini wa Young Africans SportPesa na wenyeji wenyewe ambao ni Young Africans, mchakato ambao unaendelea na mgongano ambao unaendelea. Mambo yamekuwa ni mengi sana mara baada ya SportPesa kuweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba Young Africans wameweza kuvunja makubaliano ya mkataba kama vile ambavyo waliweza kukubaliana. Sasa ishu nzima, Young Africans nao hawajaweza kukaa kimya, wameamua kutoa waraka mkubwa ambao ni kupitishe tu. Wamesema uongozi wa klabu ya Young Africans unasikitishwa na tamko lililotolewa na mdhamini wetu mkuu SportPesa likishutumu klabu ya Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kuzindua jezi maalumu ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika la CAF yenye nembo ya mdhamini mwingine. Haya, klabu inapenda kutaarifu umma kwamba inatambua na itaendelea kuitambua SportPesa kama mdhamini mkuu na itaendelea kuheshimu vigezo na masharti vilivyoainishwa kwenye mkataba. Hivyo basi ni muhimu kuelewa kuwa haki ya SportPesa kwenye nafasi ya mbele ya jezi sio haki isiyo na mipaka, absolute rights. Mnaweza kuandika hivyo kama ilivyoelezwa kwenye tamko la SportPesa. Haki yao ina mipaka kulingana na sheria na kanuni za mashindano ambayo klabu ya Young Africans inashiriki. Yanga inaendeshwa kwa kufuata sheria na kanuni za TFF, CAF na FIFA ambazo ziko juu ya makubaliano binafsi ambayo klabu inaweza kuyaingia na wadau mbalimbali ikiwemo SportPesa. Miongozo wa CAF kwenye hatua ya unazuia matumizi ya udhamini na kampuni za michezo ya ubashiri, yani betting. Uongozi wa Young Africans uliwajulisha SportPesa juu ya matumizi ya nembo ya Haya kama mbadala wa udhamini kwenye mashindano ya CAF. Taarifa hiyo iliyozua mjadala, ingawa mjadala huo haukuwa na mashiko kwenye mkataba. Mnamo Januari 27, 2023, SportPesa waliandika kuiandikia klabu ya Yanga juu ya matumizi ya nembo mbadala ya sportsscore.com ambayo inasimama badala ya SportPesa Score. Nembo hii ilikataliwa na CAF kwa misingi ile ile kuwa ni mshirika na SportPesa. Ndivyo ambavyo Young Africans wameweza kutoa taarifa yao. Bana, endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment, japokuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwamba huenda basi SportPesa akasitisha mkataba wa kuweza kumdhamini Young Africans. Sasa itakuwaje kuhusiana na hilo? Basi endelea kukaa karibu na Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.